Habari, karibu jikoni kwa Mama Swaumu. Kama ni mgeni hapa, karibu sana. Na kama ni mwenyeji, inamaanisha umesha subscribe na huwa unapata video zangu kila nikiposti. Asante sana kuendelea kuwa hapa na karibu tena. Leo tupike keki ya chocolate, laini, tamu na ni ya haraka. Na tutaoka kwa kutumia jiko la mkaa. Karibu sana, uwe nami mwanzo mpaka mwisho. Kwa kuanza, nimeanza na kuchekecha vitu vikavu ambavyo tunavihitaji kwenye upishi wetu. Huo ni unga wa ngano na nimetumia hiko kibakuli kupimia, lakini pia vipimo kamili nitaviweka kwenye description box. Kwa hiyo nimetumia kwa kibakuli kidogo kupima unga wa ngano. Nimeweka pia cocoa powder. Cocoa powder nimepima robo ya hiki kibakuli au vijiko 3 vya chakula. Nimeweka hapo, na pia nimetumia baking powder. Baking powder kijiko kidogo cha chai kimoja, lakini sikuwa na kijiko, mimi nilikuwa na uma mdogo huo nikapimia humo. Na pia nimetumia baking soda robo kijiko cha chai kile, lakini mimi nimetumia uma kama nilivyosema. Na pia nimetumia chumvi kidogo kwa ajili ya ladha nzuri kwenye keki yetu. Nachekecha hapo, nafanya hivi kwa vile unga nimeununua dukani, lakini pia hivi nilivyoviweka vyote vichanganyike vizuri kwenye mchanganyiko wangu huu. Nimechekecha hapo na uchafu na takataka zote nitazitoa, na baada ya hapo nitaendelea kuchanganya. Nitachanganya ili baking soda, baking powder, cocoa powder, chumvi na unga wa ngano vichanganyike vizuri kama hivyo, kisha nitaweka pembeni. Tachukua sufuria ambayo nitaenda kuokea, kwa vile tunaoka kwenye mkaa leo na hii sufuria. Nimetia mafuta ya kula kidogo na nitasambaza mafuta ya kula vizuri. Baada ya hapo nitachukua ule mchanganyiko wa unga wa ngano na kokoa, kisha nitaunyunyuzia hapo. Tunafanya hivi ili baada ya kuiva keki iwe rahisi kutoka, yani isisumbue wakati wa kutoka. Baada ya hapo naweka sufuria pembeni na kwenda kukoleza moto wa mkaa kama hivyo, ni kama na preheat jiko langu. Baada ya hapo nimechukua mayai 4 makubwa, kama utatumia mayai madogo basi tumia 5. Na pia ninachukua sukari kipimo cha kile kibakuli ambacho nimepimia unga, lakini nimepunguza kidogo. Baada ya hapo nachanganya kwenye mayai, kisha natumia huu mchapo au whiski kupigia mayai na sukari. Nitapiga mayai na sukari mpaka vilainike, yani sukari isipatikane kabisa kwenye mayai. Na nitajuaje? Basi mchanganyiko utaanza kubadilika taratibu taratibu na kuwa mweupe. Kama hapo unaendelea kubadilika na umekuwa mweupe kama hivi inavyoonekana hapa. Na pia ni vizuri kupiga vizuri ili tusipate harufu ya mayai au shombo ya mayai kwenye keki. Kwa hiyo hapo nimepiga vizuri mpaka mchanganyiko wangu umekuwa mweupe kama hivi unavyoonekana. Na mimi hapa nipo tayari, yani mchanganyiko wangu wa mayai upo tayari na sukari. Sasa naweka robo kibakuli tena cha mafuta ya kula kiasi tu, lakini unaweza ukatumia siagi, lakini mimi leo sijatumia siagi, ni mafuta ya kula. Nimeweka robo kibakuli kwa sababu kipimo cha leo ni kibakuli. Naendelea kupiga na kuchanganya, unaona kabisa mchanganyiko unaongezeka na unazidi kuwa mzito kama hivyo. Baada ya hapo naweka ladha ya vanilla. Unaweza ukaweka ladha ya chocolate kama unayo. Mimi nimeweka ladha ya vanilla na maganda ya limao kidogo, yani huwa napenda sana kuyatumia kwenye keki. Keki yoyote huwa nayaweka. Kwa hiyo nimechanganya hapo, nimetumia kama hizo ndio ladha zangu, vanilla na maganda ya limao, lakini unaweza kutumia ladha ya chocolate kama unayo na itapendeza tu kwa vile keki ni ya chocolate. Basi baada ya hapo nimechanganya vitu vyangu vyote, vipo tayari. Sasa naenda kuweka ule unga, vitu vikavu. Sasa naenda kuweka unga ambao nimechanganya cocoa powder, unga wa ngano, baking soda, baking powder na chumvi. Naweka hapo taratibu taratibu, nachanganya, naweka kwa awamu hii, awamu ya kwanza mpaka ikichanganyika vizuri.
ndio nitaenda kuweka awamu ya pili. Kama unavyoona hapo nachanganya, ni vizuri kuchanganya taratibu. Ehe, na tusichanganye sana hapa, lengo tu kwamba huu mchanganyiko uchanganyike na mayai na sukari. Kwa hiyo kuchanganya ni taratibu na sio muda mrefu sana, tusije tukaharibu mbele keki yetu. Kwa hiyo taratibu kama hivi. Kama hapa mimi umeshachanganyika vizuri mchanganyiko wangu pamoja na mayai na sukari. Na sasa nipo tayari kwenda kuoka. Inabidi mchanganyiko uwe kama hivi, usiwe mzito sana na usiwe mwepesi sana. Sasa naweka kwenye sufuria yetu tulioiandaa ya kuokea. Natia huu mchanganyiko, naweka wote vizuri. Baada ya hapo naipiga piga chini ili kuondoa vitobo vitobo ambavyo vinapatikanaga kwenye keki. Ndio maana napiga chini hapo kama hivyo. Na sasa nipo tayari kuoka, naenda nje kuoka. Nitatumia sufuria mbili. Hii ya keki ya mchanganyiko wa keki nitaweka ndani ya sufuria kubwa kama hivyo, ili moto usiguse direct kwenye hii sufuria yetu ya keki ikaungua. Na hapo juu nitafunika mfuniko, kwa vile sufuria yangu ni ndefu ndefu, nitafunika tu mfuniko mmoja hapo. Baadaye nitachukua yale makaa yaliyokolea vizuri, nitaweka juu ya mfuniko. Nitaweka kama hivyo. Ni vizuri moto uwe wa wastani, usiwe mkali sana. Na chini kwenye jiko pia tunaacha moto, yani usimalize wote kabisa. Nimeoka hapo kwa dakika 40. Baada ya dakika 40 keki yangu ikawa ipo tayari kama hivi. Na sasa naangalia kama ipo tayari. Kichomeka kijiti kikitoka kikavu hakina unyevu wowote, basi hapo keki inakuwa ipo tayari. Mimi keki yangu ilikuwa ipo tayari baada ya dakika 40 na naitoa sasa ili tukaione vizuri ndani. Na kutoka inakuwa rahisi tu kwa sababu ya sufuria yetu tumeiandaa kwa kutumia mafuta ya kula na unga kidogo. Keki yetu ilikuwa kama hivyo, laini, ilikuwa nzuri sana. Sufuria yetu tuliyookea ndio hiyo hapo. Tunataka tutumie upande huu wa nyuma kwa sababu ule upande wa mbele umepasuka kidogo. Nataka tutumie huu wa nyuma. Naona ilivyo laini na ilikuwa nzuri sana, ilikuwa tamu sana. Sasa tukakate, tuangalie ndani ilikuwa inaonekanaje, inafananaje. Ilikuwa kama hivyo, imeiva vizuri, imeiva mpaka ndani, ilikuwa laini sana, ilikuwa ina ladha nzuri na ilikuwa tamu, ilikuwa tamu sana. Kama ni mgeni hapa, nikukumbushe usiache kusubscribe kwa ajili ya video nyingine nyingi za mapishi hapa hapa jikoni kwa Mama Swaumu. Keki yetu ilikuwa kama hivi, ni laini na imeiva. Na kama unataka unaweza ukatengeneza ile chocolate, uji wa chocolate, alafu ukamwagia juu na ukaendelea kuenjoy keki yako. Mimi sikufanya hivyo kwa siku hii. Basi naendelea kukata keki yangu laini kwa ajili ya kuendelea kula. Ni keki nzuri, imechambuka vizuri na imeiva vizuri. Matumaini yangu umependa. Kama umependa usisahau kulike, kucomment, kushare na wengine, kusubscribe kwa ajili ya video nyingine nyingi. Hadi wakati mwingine, asante kwa kuangalia. Kwa heri.